Natangaza kwa kuwa Mwana wa Mungu mwenyewe atakuwa ndiye anayeongoza katika mkutano huo hewani. Kibakizo tena, kutakuwa na mkutano hewani kwa utamu utamu, hivi karibuni tutakutana nawe tukusalimie huko katika makazi yayo ng'ambo ya anga. Lo, kuimba kuzuri sana utasikia, hakujawahi kusikiwa na sikio la mwanadamu. Itakuwa adhimu na tangaza, wakati Mwana wa Mungu mwenyewe atakuwa ndiye anayeongoza katika mkutano huo hewani. Mmesikia habari za maskini Musa kwenye kile kichaka, mmesikia habari za shujaa Daudi na kombeo lake, mmesikia hadithi ikisimuliwa ya Yusufu mwota ndoto na ya Danieli na simba mnayoimba mara nyingi. Amina. Kuna wengine wengi sana katika Biblia, nami ninatamani kukutana nao wote, natangaza hivi karibuni Bwana atatujalia kukutana nao katika mkutano huo hewani. Kutakuwa na mkutano hewani kwa utamu, kwa utamu, hivi karibuni tutakutana nawe tukusalimie huko katika makazi yayo ng'ambo ya anga. Lo, kuimba kuzuri sana utasikia, kujawahi kusikiwa na sikio la mwanadamu. Itakuwa adhimu na tangaza, wakati Mwana wa Mungu mwenyewe atakuwa ndiye anayeongoza katika mkutano huo hewani. Huko wenye kushuku watakosekana kabisa wote, wenye mashaka hawatakuwepo siku hiyo. Hakuna walevi watakaokuwepo kutusumbua, na watoto wachanga watakuwa na shughuli huko mbali. Huko watakatifu watakuwa na mahubiri wakiza nyuso zao, wakiwa wamevalia mavazi ambayo waliokombolewa ndio waweza kuvaa. Amina. Wote wenye mavazi ya harusi watakuwepo katika mkutano huo hewani. Nani atakayekuwepo huko? Amina. Kutakuwa na mkutano hewani kwa utamu, kwa utamu, hivi karibuni tutakutana nawe tukusalimie huko katika makazi yayo ng'ambo ya anga. Lo, kuimba kuzuri sana utasikia, kujawahi kusikiwa na sikio ya mwanadamu. Itakuwa adhimu na tangaza, wakati Mwana wa Mungu mwenyewe atakuwa ndiye anayeongoza katika mkutano huo hewani. Hebu tumpigie makofi.
Glory to the Lord.
Utukufu kwa Bwana.
I can't wait.
Nalisubiri hilo kwa hamu.
Praise the name.
Jina la Bwana litukuzwe.
Now let's hear you really sing.
Nataka niwasikie, imbeni kweli kweli. Leo kutakuwa na mkutano hewani kwa utamu, kwa utamu, hivi karibuni tutakutana nawe tukusalimie huko katika makazi yayo ng'ambo ya anga. Kuimba kuzuri sana utasikia, kujawahi kusikiwa na masikio ya mwanadamu. Itakuwa adhimu, ninatangaza, wakati Mwana wa Mungu mwenyewe atakuwa ndiye anayeongoza katika mkutano huo hewani. Ubeti wa kwanza tena. Nimesikia habari za maskini Musa kwenye kile kichaka, nimesikia habari za shujaa Daudi na kombeo lake, nimesikia hadithi ikisimuliwa ya Yusufu mwota ndoto na ya Danieli na simba mnayoimba mara nyingi. Amina. Kuna wengine wengi wengi sana katika Biblia, nami natamani kukutana nao wote, natangaza hakika hivi karibuni Bwana atatujalia kukutana nao katika mkutano huo hewani. Kutakuwa na mkutano hewani kwa utamu, kwa utamu, hivi karibuni tutakutana nawe tukusalimie huko katika makazi hayo ng'ambo ya anga.
Praise
Bwana asifiwe. Kuimba kuzuri sana kutasikia, hakujawahi kusikiwa na masikio ya mwanadamu. Itakuwa adimu sana
And I'm in that number.
Nami niko kwenye hilo kundi, niko kwenye hilo kundi, niko katika hilo kundi lililovikwa vazi jeupe.
I'm in that number.
Niko kwenye hilo kundi, niko kwenye hilo kundi, niko katika hilo kundi lililovikwa vazi jeupe. Mara moja zaidi, niko katika hilo kundi. Je, una furaha? Niko kwenye hilo kundi, niko kwenye hilo kundi, niko kwenye hilo kundi lililovikwa vazi jeupe. Niko kwenye hilo kundi, niko kwenye hilo kundi, niko kwenye hilo kundi lililovikwa vazi jeupe. Lile kundi lilooshwa kwa damu, lile kundi lilooshwa kwa damu, lile kundi lilooshwa kwa damu. Niko kwenye hilo kundi lililovikwa vazi jeupe, lile kundi lilooshwa kwa damu, lile kundi lilooshwa kwa damu. Niko katika hilo kundi lililooshwa kwa na sasa tunaijua sauti yake. Amina. Niko kwenye hilo kundi, niko kwenye hilo kundi, niko kwenye hilo kundi linaloijua sauti yake. Niko kwenye hilo kundi, niko kwenye hilo kundi, niko kwenye hilo kundi linaloijua sauti yake. Mara moja zaidi, niko kwenye hilo kundi, niko kwenye hilo kundi, niko kwenye hilo kundi linaloijua sauti yake. Niko kwenye hilo kundi, niko kwenye hilo kundi, niko kwenye hilo kundi linaloijua sauti yake. Bwana asifiwe. Ninajivunia huu sana. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Mwaweza kuketi. Ninajivunia na kushukuru kuwa kwenye kundi hilo linalojua sauti hiyo, kundi linaloitambua sauti hiyo na wanajua sauti hiyo ni nini. Jina la Bwana lihimidiwe. Bwana, hakika sisi ndio watu wenye furaha zaidi katika uso wa dunia. Naomba kila mtu hapa na anayesikiliza kwenye mawasiliano ya simu leo amekuja akitarajia wakati mzuri wa kumwagwa kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu kama ndivyo nawe umekuja jinsi hiyo na ukitarajia hilo, hutavunjwa moyo, kwa sababu leo mwana wa Adamu, nabii wetu, mchungaji wetu, atakuwa akituzungumzia kwa ajili yetu leo. Jina la Bwana lihimidiwe. Amina. Haiwezi kwenda kombo. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Bwana asifiwe. Katika kanisa hili na kwenye mawasiliano haya ya simu kote Marekani, kote Ulaya, kote ulimwenguni, Afrika, kila mahali wameungana pamoja kuzunguka ujumbe huu. Tunakuja nasi tunapenda kumwabudu Bwana na kumsifu Bwana, kwa sababu kila Jumapili kwetu sisi ni siku maalum kuu. Haijalishi ni lini tutapitia na kuyasema hapo awali. Na shangaa itakuwa ibada ya namna gani leo. Lo, itakuwa isiyo na kifani, itakuwa ya ajabu. Tunajua hilo hapo awali kwamba hatujawahi kujua bila shaka yoyote, hakuna shaka tena kwamba kweli sisi ndio kile kipeo chake. Tunajua sisi ni kipeo chake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Oh, wait a minute, wait a minute.
Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo.
You're saying
Ati unasema kwamba unajua bila shaka, bila shaka yoyote, kwamba wewe ni bibi harusi wake?
without a doubt, a shadow Absolutely.
Kabisa.
I know it.
Na alijua hilo kabisa.
No doubt.
Hapana shaka, hapana shaka.
Not even a speck.
Hakuna hata chembe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise
Jina la Bwana lihimidiwe.
the Lord.
Utukufu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe. Mwaweza kuketi.
And not only that,
Na si hivyo tu, Jumapili iliyopita mchungaji wetu Mwana wa Adamu, Mungu akizungumza kupitia midomo ya mwanadamu, alituombea sisi wote.
The Son of Man, God speaking through human lips, prayed for all of us. And he said, I defy every devil that's bound anybody in any way in this building.
Naye akasema, ninamwasi kila ibilisi aliyemfunga mtu yeyote katika njia yoyote katika jengo hili.
That's the end of the story right there.
Huo ndio mwisho wa habari papo hapo.
That's it.
Hilo hapo. Woo!
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Oh, man.
Lo, amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Just in case the devil didn't know after he was cast out, he went a little further.
Na ikiwa shetani hakujua baada ya yeye kutolewa, alienda mbele kidogo.
He said, I defy every sickness.
Akasema, ninayahasi kila maradhi, ninahasi kila shaka, ninauasi kila woga, ninahasi kila kitu ambacho si cha kitaua.
I defy every doubt. I defy every fear. I defy everything that's ungodly. Leave this audience in the name of the Lord Jesus Christ.
Liache kusanyiko hili katika jina la Yesu Kristo.
So there's no doubt, all doubt, all sickness, all fears, all devils were all cast out of every single one of us last Sunday.
Kwa hiyo hakuna mashaka, mashaka yote, magonjwa yote, hofu zote, pepo wote walitupwa nje kutoka kwa kila mmoja wetu Jumapili iliyopita.
We're free today.
Tuko huru leo.
We're free.
Tuko huru.
Praise
Jina la Bwana lihimidiwe.
the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Oh,
Lo. Lo. Jina la Bwana lihimidiwe.
praise the name. Praise.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Take that, devil.
Kula hiyo shetani.
Amen.
Amina. Mwaweza kuketi. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Glory.
Utukufu.
What can take place?
Ni nini kingeweza kutukia?
Look what took place.
Angalia nini kilitendeka.
And it's going to be another red letter day.
Nayo itakuwa siku nyingine kuu maalumu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
You always wonder.
Unajua, huwa nashangaa wakati mwingine, nami nitaondoka hapa kama kusema, Bwana, inawezaje kuwa bora zaidi?
Sometimes when I leave here, it's like, Lord, how can it get any better? I mean, what message could we play? What could it be?
Namaanisha ni ujumbe gani tunaweza kucheza?
What would be better? And he never fails.
Inaweza kuwa ni kitu gani? Nini kingekuwa bora? Naye hashindwi kamwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Then he told us to say, I pledge all my life.
Kisha akatuambia tuseme, ninayatoa maisha yangu yote, ninaitoa nafsi yangu, ninayatoa mawazo yangu, ninatoa kila kitu kwa neno la Mungu.
I pledge my soul. I pledge my thinking. I pledge everything to the Word of God. Let the Holy Spirit take my faith now and give to me the things.
Jalia Roho Mtakatifu aichukue imani yangu sasa na kunipa hicho kitu.
Cut every doubt away from me, and by faith I receive the promise that I ask for this moment.
Akatilie mbali kila shaka kutoka kwangu, na kwa imani ninaipokea ahadi ninayoomba wakati huu.
And if you mean that with all your heart, in the name of Jesus Christ, I promise you what you ask for.
Basi kama unamaanisha hilo kwa moyo wako wote katika jina la Yesu Kristo, ninakuahidi ulichoomba.
Amen.
Amina.
Which means so be it.
Maana yake na iwe hivyo, na iwe hivyo.
So be it.
Amina.
I can't promise you that, but he could.
Mimi siwezi kukuahidi hilo, lakini yeye angeweza kufanya hivyo. Amina. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord.
Mwaweza kuketi.
So yes, without a doubt, we know we are his masterpiece, his beloved ones, and we are the Word.
Naam, bila shaka tunajua sisi ndio kile kipeo chake, wapenzi wake, na sisi ni neno.
We are in oneness with him.
Tuko katika umoja naye.
We no more, it's not our thoughts, not our ideas.
Tunajua zaidi, si mawazo yetu, si fikra zetu. Nikizungumza na wandugu siku fulani na kitu fulani, unajua wakati mwingine unapata kuomba na mambo kadha, na unawazia Bwana, hivi mimi nawezaje kuyawaza mawazo hayo?
I was speaking with the brothers the other day and just thinking, sometimes you get praying and stuff and you think, Lord, how could I think those thoughts? Have you ever had things that you think and it's like, Lord, forgive me, forgive me?
Je, umewahi kuwa na mambo ambayo unawaza na kisha unasema Bwana nisamehe, nisamehe?
What a trick of the devil.
Ni hila iliyoje ya shetani!
You didn't think them.
Si wewe uliyeyawaza, ni shetani aliyaweka hayo akilini mwako.
The devil put that in your mind. That ain't him.
Huyo si wewe, ni yeye.
You're a son and daughter of God.
Wewe ni mwana na binti wa Mungu.
You rebuke that devil.
Wewe ni mwanike huyo ibilisi.
Lord, that ain't me. That's him.
Bwana, huyo si mimi, ni huyo, ni yeye.
Praise the name of the Lord. We are that word, and we just can't sit still.
Jina la Bwana lihimidiwe. Sisi ni neno hilo, nasi hatuwezi kutulia kimya tu.
People wonder about us. It's like we just can't still.
Watu wanatushangaa, ni kama sisi hatuwezi kutulia kimya tu.
We shout, we clap, we praise the Lord.
Tunapaza sauti, tunapiga makofi, tunamsifu Bwana, tunampenda Bwana Yesu, tunapenda kile anachotufanyia, tunapenda vile alivyotutambua sisi ni nani.
We love the Lord Jesus. We love what he's doing for us. We love who we've recognized, who we are. Said it was like when David, when he was bringing the Ark of the Covenant, when he was bringing it back to Jerusalem.
Alisema kuwa kama vile Daudi alipokuwa akilileta sanduku la agano wakati alipokuwa akilirudisha Yerusalemu. Lo, jamani!
Oh my. Here the Ark of the Covenant was coming back.
Hili hapa sanduku la agano lilikuwa linarudi, watu wote walikuwa wakipaza sauti.
All the people, they were shouting. David was shouting and singing and praising.
Daudi alikuwa akipaza sauti na kuimba na kusifu, na lo, alikuwa hapo mbele, hapo kando yake watu walikuwa wakimdhihaki.
And oh, he was just before the Lord. He was beside himself. People were making fun of him. He goes, just wait until tomorrow.
Akasema, ngojeni tu hadi kesho, hamjaona lolote bado.
You ain't seen nothing yet. But he was praising the Lord because the ark was coming back to Jerusalem, the Word.
Bali alikuwa akimsifu Bwana kwa sababu sanduku la agano lilikuwa linarudi Yerusalemu, lile neno.
And for us, we know we're getting ready to hear coming forth the Word.
Na kwetu sisi tunajua tunajitayarisha kulisikia neno la Mungu likitoka, analojitayarisha kunena.
God's fixing to speak. We're excited. We're excited.
Tumechangamshwa, tumechangamshwa.
God's going to speak to us in a minute.
Sasa tunaelewa.
Hey.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Oh, praise
Lo, jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya.
Praise Now we do understand, talked about it last
Mwaweza kuketi. Haleluya. Sasa tunaelewa, tulizungumzia wiki iliyopita baada ya ndugu kwamba hawajisikii kucheza kanda makanisani mwao, na hilo ni sawa kabisa.
My brothers.
Sawa ndugu zangu, na kama mtu yeyote anapaswa kuwa na roho wa Kristo, tunapaswa ni kwamba endeleeni, wanazungumza juu ya sisi si wamwamini, sisi ni wana na binti za Mungu. Ndugu, hilo ni juu yenu, hilo ni juu yao, lile Bwana anawaongoza kufanya. Hatusemi lolote dhidi yake au kunena dhidi yake, hilo ni juu yao, nao yawapasa wafanye kama wanavyojisikia kuongozwa na Bwana kufanya. Lakini hii ni maskani ya Branham, hii ndiyo maskani ya ndugu Branham, hii ni yake, sisi ndiyo kusanyiko lake, nasi hatuwezi kabisa kufanya kitu kingine, hatuwezi kufanya kitu kingine. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana Yesu lihimidiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise Lord.
Bwana asifiwe. Mwaweza kuketi.
Quote, I'm speaking to my
Nukuu, ninazungumzia kusanyiko langu ndugu, mimi siwajibiki na wale Mungu aliokupa kuwachunga. Mimi nawajibika na aina ya chakula ninachowalisha watu hawa. Hiki ni kwa ajili ya maskani haya pekee. Mnaona sasa, kama watu wanataka kusikiliza kanda hiyo ni juu yao, bali mimi ninawazungumzia wale Mungu alionipa. Sisi, ninyi. Amina, amina, amina. Alimpa nabii wake awe mchungaji wetu, mwana wa Adamu akinena kupitia midomo ya mwanadamu. Huyo ndiye mchungaji wetu. Lo, jamani, jina la Bwana lisifiwe. Mwaweza kuketi.
Amen.
Amina.
And his sheep hear his voice.
Nao kondoo wake huisikia sauti yake.
For us it's sheep food.
Kwetu sisi ni chakula cha kondoo, nasi hatuwezi kula kitu kingine.
And we can't eat nothing else. Now the critics
Sasa wakosoaji watalifuatilia hilo, ati umetoka kumwita ndugu Branham hivi, ati unaamini kwamba ndugu Branham ni mwana wa Adamu? La, bali ninaamini ni mwana wa Adamu huyo anayenena kupitia mtu huyo, naye huyo ndiye mchungaji wetu. Haliko katika vinasaba vyetu kufanya jambo lingine lolote. Lo, nashukuru kwa hilo Bwana. Lo jamani, lo jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwaweza kuketi.
We have an absolute.
Tuna yakini, tuna mkataa, mwisho wa ugomvi wote, kila kitu.
The end of all strife, everything.
Na hiyo ni Biblia hii
And this message.
na ujumbe huu.
Praise the name.
Lihimidiwe jina la Bwana.
For it's the same thing.
Kwa maana hivyo viwili ni mamoja, hakuna tofauti.
There's no difference. It's the very revelation of Jesus Christ.
Ni ufunuo ule ule wa Yesu Kristo.
It is the written
Ni neno lililoandikwa na neno lililonenwa likifunua neno lililoandikwa.
and the spoken word revealing the written word. It's all the same thing.
Yote ni jambo lile lile.
That's the revelation of Jesus Christ in this message.
Huo ni ufunuo wa Yesu Kristo katika ujumbe huu, maana maandiko yote yameandikwa kwa uvuvio, ndivyo ndugu Branham anavyosema.
Because all Scripture was written by inspiration, Brother Branham said. Even when it says, "It is I, Paul speaking, not God."
Hata inaposema ni mimi Paulo ninayezungumza, si Mungu.
Even that was the very thoughts of God, not Paul.
Hata hivyo yalikuwa ni mawazo ya Mungu, siyo Paulo.
Think of that.
Wazia hilo wakati Paulo aliposema hata si mimi, ni mimi ninayezungumza, sio Mungu.
When Paul said, "It's not even me, this is me speaking, not God." That was the thought of God just coming right out of Paul's mouth.
Hilo lilikuwa wazo la Mungu likitoka tu kinywani mwa Paulo.
And Brother Branham says, "I'm here in town going squirrel hunting.
Ndugu Branham anasema niko hapa mjini naenda kuwinda kindi.
To me, that's the word of God.
Kwangu mimi ni hilo ni neno la Mungu.
Good enough for me.
Hilo latosha kwangu mimi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
So is this
Ndivyo ulivyo ujumbe huu, ni mawazo yenyewe kabisa ya Mungu yaliyonenwa Na hilo ndilo atakalotuambia leo kuhusu ni wazo lenyewe la Mungu lililonenwa. Ni neno la Mungu lisilokosea likifunuliwa. Lo, sisi ni watu tuliotunukiwa jinsi gani! Hatuna hata hilo ni neno ambalo haijuzu sisi kulisikia. Naye angetuambia siku ambayo Biblia katika ujumbe huu si kitabu cha maandishi ya mwanadamu au wazo lake la jinsi inavyopaswa kuwa. Alisema ni kitabu cha mawazo ya Mungu kilichoandikwa na manabii. Alisema, je, Mungu anaweza kuzungumza? Mungu anaweza kuongea? Mungu anaweza kuandika? Lakini akasema hiyo sio njia yake. Alisema njia yake ni kupitia manabii wake. Kwa hiyo kile alichofanya huko anakifanya leo hii, kitu kile kile. Jinsi gani tulivyopendelewa! Hivyo mawazo ya Mungu ni kwa njia yake binafsi, kupitia mawazo ya Mungu kupitia manabii wake aliandika Biblia, nayo mawazo ya Mungu wa nabii wetu aliunena ujumbe huu. Ndugu Branham anasema walikaa katika uwepo wa Mungu wakati wote, kalamu zao zikiwa tayari kuandika. Alitembea na kunena neno kama ilivyotoka kinywani mwake, nasi tunapata kuisikia sauti yenyewe kabisa ya Mungu, maana yote kwetu sisi ni Bwana asema hivi. Lihimidiwe jina la Bwana. Kwa hivyo ni muhimu jinsi gani kuamini kila neno kwenye kanda. Hakuna hata yodi moja wala nukta moja itakayopita hata limetimia. Yodi maana yake ni neno dogo, nukta maana yake alama ndogo, si hata kituo kimoja, tamshi moja, tamshi moja. Tamshi hivi, nilisikia hilo vizuri, ati tamshi moja? Jinsi linavyotamkwa hilo neno, jinsi linavyotamkwa. Hakuna chochote kitakachoshindwa katika neno la Mungu. Haliwezi kushindwa kwa sababu ni Mungu. Mungu akidhihirishwa katika mfano wa mwili wa mwanadamu, kwa kuwa ni Mungu mwenyewe katika maumbile ya herufi, sura ya nabii, akidhihirishwa katika mwili. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Ndipo manabii wa kale na nabii wetu leo hii walikuwa wametiwa mafuta sana, walikuwa daima katika upako huo wakati wote, waliongozwa na Roho wa Mungu. Alisema walilete neno la Mungu, na walipofanya hivyo, wao walikuwa neno la Mungu kwa watu wa siku hiyo. Huyo alikuwa ni Mungu kwa watu wa siku hiyo. Chochote walichonena, hilo lilikuwa neno la Mungu. Alisema wanakuwa miungu. Ndiyo maana kanda hizi hazihitaji kufasiriwa, kwa sababu ni mawazo yenyewe ya Mungu kabisa, nayo yamenenwa na kufunuliwa kwa bibi harusi wa Yesu Kristo na mjumbe wa Mungu aliyechaguliwa na Mungu wa wakati wa saba wa kanisa. Unasema ati aliyechaguliwa? Hebu na tuone ni muhimu jinsi gani kusikia ujumbe huu kutoka kwa mjumbe mwenyewe. Mmeelewa ninachosema papo hapo? Najua enyi jamaa mnaelewa. Nitalisema tena ingawaje. Kwa hivyo ni muhimu jinsi gani kuusikia ujumbe huu kutoka kwa mjumbe mwenyewe. Ati ni ujumbe wote? Ni ujumbe, si mjumbe, sivyo? Hebu tuone kile anachosema. Nabii huyu alikuwa muhimu sana kwa Mungu, kwamba Mungu mwenyewe alimchagua mtu huyu kwa ajili ya wakati huo, akauchagua ujumbe na hata tabia ya huyo mtu. Tabia ya huyo mtu. Lo, na kile kingetukia katika wakati huo, yale angetekeleza, jinsi angaliweza kwa tabia ya mtu fulani huyo. Yeye alitaka kuleta ujumbe wa wakati huu kwa tabia ya nabii huyo. Sasa unalipataje hilo? Unapaswa kumsikia ili uweze kuipata tabia mtu huyo. Oh, Mungu wangu! Lo! Bwana asifiwe. Hii haina budi ilikuwa tabia ya Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Lo! Bwana asifiwe. Mwaweza kuketi.
He could blind the eyes of others.
Yeye angeweza kuyapofusha macho ya wengine.
The words that that man would say, the way he acted, would blind others and open others' eyes.
Maneno ambayo mtu huyo angenena, vile alivyotenda, ingewapofusha wengine na kuyafungua macho ya wengine.
See, he dressed the man in the type of dress that he was.
Mnaona, yeye alimvalisha huyo mtu kwa namna ya mavazi aliyokuwa.
The nature, the ambition, the ambition, the ambition of the man.
Tabia, shauku, shauku, shauku ya mtu huyo, na kila kitu jinsi tu ilivyompasa kuwa.
And everything just the way he had to be, just perfectly selected for that certain people that he would call for that certain age.
Alichaguliwa tu kikamilifu kwa ajili ya hao watu fulani ambao angewaita kwa ajili ya huo wakati fulani.
Oh!
Lo!
Oh!
Lo!
You got to hear the voice.
Napaswa kuisikia hiyo sauti. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. You may be seated.
Mwaweza kuketi.
You cannot separate.
Huwezi kuwatenganisha.
He just told us you cannot separate the message from the messenger.
Ametoka kutueleza huwezi kutenganisha ujumbe na mjumbe.
You can't do it.
Huwezi kuwatenganisha.
So God selected his nature, his dress, his ambition, and everything about him to bring the word of God to us through the lips of his hand-picked prophet.
Kwa hiyo Mungu alichagua tabia yake, namna ya mavazi yake, shauku yake na kila kitu kumhusu yeye, kutuletea sisi neno la Mungu kupitia midomo ya nabii wake aliyemchagua.
So it's just not hearing, and it is, that's part of it, but God wanted his nature, the way he dressed, everything about him to attract our attention.
Kwa hiyo sio tu kusikia, na hiyo ni sehemu yake yale, lakini Mungu alitaka tabia yake, namna alivyovaa, kila kitu kumhusu yeye, kuuvutia usikivu wetu, na imetuvutia usikivu.
And it has. Praise the name of the Lord. It wasn't the words of Moses.
Jina la Bwana lihimidiwe. Hayakuwa maneno ya Musa,
It wasn't the words of Jeremiah.
hayakuwa maneno ya Yeremia, hayakuwa maneno ya Isaya, hayakuwa maneno ya Paulo, hayakuwa maneno ya Petro, hayakuwa maneno ya William Marion Branham, kwa sababu maneno yao wenyewe yangeshindwa.
It wasn't the words of Isaiah. It wasn't the words of Paul. It wasn't the words of Peter. It wasn't the words of William Marion Branham. Because their own words would fail. They're men.
Wao ni wanadamu, wao ni kama mimi.
Just like me, my words, they'll fail.
Maneno yangu yatashindwa. Neno la Musa linaweza kushindwa, neno la Yeremia linaweza kushindwa, lakini kama vile Musa na Yeremia na Paulo, hayakuwa ni maneno yao.
Moses' word could fail. Jeremiah's word could fail. But like Moses and Jeremiah and Paul, it wasn't their words. That's the big difference.
Hiyo ndiyo tofauti kubwa.
It was God's spoken lips to ear, and then he put his words in our messenger's mouth so that we could hear it.
Ilikuwa ni maneno ya Mungu yaliyonenwa mdomo kwa sikio, kisha akaweka maneno yake katika kinywa cha mjumbe wetu ili tupate kuyasikia.
That becomes thus saith the Lord.
Hiyo inakuwa Bwana asema hivi.
If it was their thoughts, their ideas, you hear Brother Branham said, if they even realized what they were saying, they probably wouldn't even have said it.
Ikiwa ni mawazo yao wenyewe, mawazo yao, mnamsikia ndugu Branham alisema, ikiwa hata wangetambua wanayosema, pengine hata wasingeyasema.
So it's the Word of God.
Hivyo ni neno la Mungu.
Praise the name of the Lord.
Lihimidiwe jina la Bwana.
Hey, wonderful.
Amina. Lo, ni ajabu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Then when he had them very words that he did, that they were so important that he had it recorded in this end time so that we could hear this message.
Ndipo alipokuwa na maneno hayo aliyoyafanya, ambayo yalikuwa ya maana sana, hata akayarekodi katika wakati huu wa mwisho, ili tuweze kusikia ujumbe huu.
When he said, haint, tote, fetch, everything that he said, he created that person.
Pale aliposema haiko pepa dafuta, kila kitu alichosema, alimuumba huyo mtu.
I believe just like he said to Jeremiah, before you were in your mother's womb, I knew who you were.
Naamini kama vile alivyomwambia Yeremia, kabla hujaumbwa tumboni mwa mama yako nilikujua wewe ni nani.
He knew who he was before he was in his mother's womb.
Anajua yeye ni nani kabla ya kuwemo tumboni mwa mama yake.
I'll put my words in your lips and you'll say them.
Nitaweka maneno yangu kinywani mwako, nawe utayahubiri na kisha utayarekodi.
And then you'll record them. And then one day the Branham Tabernacle and the world will hear them.
Ndipo siku moja maskani ya Branham na ulimwengu utayasikia.
For thus saith the Lord.
Hiyo ni Bwana asema hivi.
Amen.
Amina.
Praise
Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe.
the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Remain standing.
Bakini mmesimama.
We don't want to add to it, take from it.
Hatutaki kuongeza kwalo, kuondoa lolote kwalo, hatutaki kulifasiri.
We don't want to interpret it. We just want to believe every single word, for we believe it is Christ revealed in his own word.
Tunataka tu kuamini kila neno moja, kwa kuwa tunaamini ni Kristo aliyefunuliwa katika neno lake mwenyewe.
What a revelation God's given to us.
Ni ufunuo ulioje ambao Mungu ametupa.
Oh, how blessed we are, people.
Lo, jinsi sisi tulivyobarikiwa! Enyi watu, ni wapi pengine unapoweza kwenda na unajua kwamba wewe umeponywa?
Where else can you go and you know you're healed? All doubt, all fear, everything's gone.
Mashaka yote, hofu yote, kila kitu kimekwisha.
God give you the revelation.
Mungu amekupa ufunuo, alikuambia wewe ni nani.
He told you who that you are. You know, last week Brother Branham said, you know, you got that sword in your hand, you have to hold it by faith.
Unajua, wiki iliyopita ndugu Branham alisema, unajua una ule upanga mkononi mwako, huna budi kuushika kwa imani.
And he says, you know, if all that it is is your salvation, he said, that's strong.
Naye anasema, unajua, ikiwa yote ni uokovu wako, alisema hilo lina nguvu, alisema hilo ni kubwa, kunayo zaidi, kunayo zaidi.
He said, that's big. More. There's more. And he told us there's more to it.
Na alituambia kuna zaidi yake. Kwa hiyo alifanya nini?
So what did he? We have that.
Tunalo hilo.
But then he told us last week that with that sword, we killed the devil.
Lakini baadaye alituambia wiki iliyopita kwamba kwa upanga huo tulimuua shetani, tuliua shaka, tuliua dhambi, tuliua kila kitu.
We killed doubt. We killed sin. We killed everything. Man, we're whacking that dude.
Amina.
And then a big one is that we know that we are that royal seed of Abraham.
Tunalipiga hilo jitu. Na kisha kubwa kuliko lote ni kwamba tunajua kwamba sisi ndio ule uzao wa kifalme wa Ibrahimu.
Church, we've progressed to that place now.
Kanisa, tumeendelea hadi mahali hapo sasa.
That doubt's not there no more.
Shaka hiyo haipo tena.
It used to be a doubt.
Kulikuwa na shaka, hakuna shaka akilini mwangu, najua.
It's not a doubt in my mind. I know. And He said, he goes, don't look at yourself, you out in the world.
Na kama yeye alivyosema, anaendelea kusema, usijiangalie mwenyewe uko ulimwenguni.
He said, you failed. He said, you were anointed, maybe even under that spirit, but you could never compromise on this word.
Alisema ulishindwa, alisema ulitiwa mafuta labda hata chini ya roho hiyo, lakini hukuweza kamwe kupatana juu ya neno hili.
That's our rock.
Huo ndio mwamba wetu, hatuwezi kuondoshwa kutoka kwenye neno hili.
We can't be moved off this word. That's what's important.
Hilo ndilo muhimu.
And once we know that, only the royal seed of Abraham, only the bride of Christ will know that.
Na mara tunapojua jambo hilo, ni uzao wa kifalme wa Ibrahimu, ni bibi harusi wa Kristo pekee ndiye atakayejua hilo.
Satan can't take that from us now.
Shetani hawezi kutuondolea hilo.
We just went up a little bit higher.
Sasa tumepanda juu tu kidogo, tunaendelea juu kidogo.
We're going a little bit higher. Every time we get together, we're getting a little bit higher.
Kila wakati tunapokusanyika tunapanda juu kidogo. Kila wakati tunapousikia ujumbe huo tunakuwa juu kidogo.
Every time we hear that message, we're getting a little bit higher. He's given us more and more and more.
Ametupa zaidi na zaidi zaidi.
He's given us the rapturing faith we need.
Ametupa imani ya kunyakuliwa tunayohitaji.
We see ourselves. We know we are oneness with Him.
Tunajiona wenyewe, tunajua sisi tu mmoja naye.
That is this word.
Hilo ni neno hili, huo ni ujumbe, huo ndio kurejeshwa kukamilifu.
That is the message. That is the full restoration. That is who we are.
Hivyo ndivyo tulivyo.
Nothing we done, nothing we merited.
Hakuna tulichofanya, hakuna tulichostahili, hatulistahili, lakini alitupa hilo hata hivyo.
We're unworthy of it. But He give it to us anyway. It doesn't matter.
Haijalishi, hatuwezi kulibadilisha hilo.
We can't change it. We are the royal seed of Abraham.
Sisi ni uzao wa kifalme wa Ibrahimu, na leo tuko mbele zake.
And today we're in His presence. He's here. That same pillar of fire is here.
Yuko hapa, nguzo ile ile ya moto iko hapa.
He's going to anoint us today.
Atatutia mafuta leo, atatufunulia zaidi neno lake leo, hakikisho zaidi la yeye alikuwa nani, hakikisho zaidi la sisi ni nani, na kwa kile tunachojitayarisha kwacho, tunajitayarisha kwa ajili ya kuja kwa Bwana.
He's going to reveal more of His word today. More assurance of who He was. More assurance who we are. And that what we're getting ready for, we're getting ready for the coming of the Lord. It's right at the doorstep.
Kuko moja kwa moja mlangoni.
We see it in world affairs. We see it in things that's going around.
Tunaliona katika mambo ya ulimwengu, tunaliona katika mambo yanayoendelea kote, kama ilivyosema na tuliahidi wiki iliyopita, na ahidi yote.
As he said, and we pledged last week, I pledge my all. Is that your desire today?
Je, hiyo ndiyo haja yako leo?
As we raise our hands and bow our heads to Him, Lord, once again, that's my pledge to you.
Wakati tunapoinua mikono yetu na kuinamisha vichwa vyetu kwake Bwana, kwa mara nyingine tena, hiyo ndiyo ahadi yangu kwako, yote niliyo Bwana Yesu, na kukabidhi wewe Bwana, kila chembe ya mwili wangu Bwana Yesu, nataka iwe kwa ajili yako Bwana, nataka kukutumikia Baba.
All that I am, Lord Jesus, I pledge it unto you, Lord. Every fiber of my body, Lord Jesus, I want it to be for you, Lord. I want to serve you. Father, come and be with us today.
Njoo uwe pamoja nasi leo.
My life, my soul, my thinking, everything to the Word of God.
Maisha yangu, nafsi yangu, mawazo yangu, kila kitu kwenye neno la Mungu.
Let the Holy Spirit take faith now.
Jalia Roho Mtakatifu aitwae imani sasa. Bwana njoo, nakupenda.
Lord, come. We love you. Oh, in the presence
Tuko mbele
of
ya Yehova,
God,
Mungu mweza yote,
the
mfalme wa amani,
trouble
shida zinatoweka,
our heart
mioyo inagangwa
in
mbele za
of
mfalme.
Let's just sing it to him again.
Hebu tumwimbie tena.
Aren't you thankful to be in His presence right now?
Je, una furaha katika uwepo wake sasa hivi? Tuko mbele.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana ya Yehova.
Thank you, Lord. Yes, Lord.
Ndiyo Bwana Mungu mweza yote, mfalme wa amani, shida zinatoweka, mioyo inagangwa mbele za mfalme.
Oh, precious
Lo, Yehova Mungu wa thamani,
truly we are in your
hakika tuko katika uwepo wako.
Lord, we feel you walking in and out and all around.
Lo, twakuhisi ukiingia na kutoka kutuzunguka.
Lord, there's just nothing like your precious presence, Lord.
Bwana, hakuna cha kulinganisha na uwepo wako wa thamani.
Lord, how these words that we've heard are so encouraging, so needed to be daily reminded, Lord.
Bwana, jinsi gani maneno haya ambayo tumeyasikia yanavyotia moyo sana, yanahitajika sana kukumbushwa kila siku Bwana.
Truly, Lord, you brought us out of that miry clay.
Hakika Bwana, ulitutoa katika udongo huo wa matope.
Lord, you lifted us up, you cleaned us up, you sanctified us, you filled us with your Holy Spirit, Lord.
Bwana, ulituinua, ulitusafisha, ulitutakasa, unatujaza na Roho wako Mtakatifu. Bwana, Ukatupa Bwana ufunuo mkuu kuliko nyakati zote Bwana. Ulikuja katika siku yetu katika sauti, maneno ya uzima yakitujia Bwana moja kwa moja kutoka kwenye kiti chako cha enzi Bwana. Bwana ni kila kitu kwetu Baba. Bwana, kila yodi, kila nukta, kila sauti, kila hadithi ya kuwinda, kila neno dogo analosema Bwana lina maana kubwa sana. Ni kila kitu kwetu Bwana. Bwana, tunalipenda, tunaliamini Bwana. Asante kwa neno lako Bwana. Asante kwa kutupatia hilo njia ya sisi kuisikia katika siku hii Bwana. Ulirekodi na kuihifadhi Bwana, ukiilinda na kuitunza Baba. Asante kwa jambo hilo Bwana. Asante kwa watu hawa ambao wamekusanyika hapa. Asante kwa bibi harusi wako ulimwenguni kote Bwana. Asante Bwana kwa kuwa umelilinda kundi dogo la watu ambao haijalishi Bwana wanaweza kuonekanaje kwa nje, yale ambayo watu wanaweza kusema, yale ambayo watu wanaweza kufanya Bwana, lakini hatuwezi kwenda mbali na hiyo nguzo ya kufungia iliyo moyoni mwetu Bwana. Baba, neno hili ni kila kitu kwetu, tunalipenda sana Baba. Na Bwana Mungu, tunataka tu kujikabidhi wenyewe na kila kitu tulicho kwako Bwana. Baba, kibinadamu tunaona kushindwa kwetu, tunaangalia kwenye kio, lakini Bwana tunakuona wazi zaidi na zaidi Bwana. Inakuwa kweli halisi zaidi Bwana. Sisi ni nani hasa, nalo linazama ndani kabisa ya mioyo yetu Bwana. Asante kwa kutuonyesha sisi ni nani leo. Asante kwa kutuita tutoke Bwana. Baba, tunakupenda tu, tunakuomba uwe pamoja na ibada hii Bwana, haja za maombi zilizo juu ya mimbara hii Bwana, na mengine yote tofauti kote ulimwenguni Bwana. Sisi ni watu wahitaji, lakini Baba Bwana, baada ya ibada ya wiki iliyopita Bwana, ni kazi iliyomalizika, ni kazi iliyomalizika pale Kalvari, lakini Bwana tunaikubali na kuitumia kwetu wenyewe na kuiweka katika matendo Bwana. Asante kwa yote unayotufanyia. Asante kwa ajili ya mahali hapa Bwana ambapo umepatenga ili tuweze kukusanyika mara moja zaidi na kutulia tu na kulisikia neno lako. Na Baba, hakuna chujio linalohitajika hapa hata kidogo, ni kwamba tu linatoka moja kwa moja kutoka kwako Baba, nasi tunaweza tu kulikubali na kutulia na kuliamini kwa kila kilicho ndani yetu Bwana. Bwana, tunakualika tu uje kupitia sehemu iliyosalia ya ibada hii Bwana, tunapoimba nyimbo za kuabudu Bwana. Na Baba, tunaposikia neno hili likija, naomba ututie mafuta na kulikamata kila jambo dogo unalotaka tusikie na kujua Bwana. Tunakupenda na tunakuthamini kwa mioyo yetu yote, nasi hatuwezi kusema hilo vya kutosha. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Uko mbele ya Yehova Mungu mweza yote, mfalme wa amani, shida zinatoweka, mioyo inagangwa mbele za Mfalme. Jina la Bwana lihimidiwe. Mwaweza kuketi.